Kwa miaka mitatu mfululizo nchi imekuwa inaibua wagonjwa wapatao kwa wastani 1500, na wote hawa wanapoibuliwa basi wanawekwa kwenye matibabu. Lakini mikakati ambayo ipo imekuwa ni kwamba kila mgonjwa anapoibuliwa mpya, mpango ambao upo ni kuhakikisha kwamba jamii ambayo inaishi na yule mgonjwa kule kwao, sisi kwa kutumia wataalamu wetu wa huduma za jamii, wanasema wahudumu wa afya ngazi ya jamii, wamekuwa wakienda na wataalamu kufuatilia ile jamii iliyokuwa inakaa na yule mgonjwa ili kusaidia kuwaibua wagonjwa ambao pengine wasingeweza kupata fursa ya kwenda hospitali. Hizi takwimu za wastani wa wagonjwa 1500 ni za kila mwaka. Sisi tunatoa takwimu za mwaka mmoja mmoja. Hivyo kwa muda wa miaka mitatu katika maana 2021, 22 na 23 kumekuwa na wastani wa kuibua wagonjwa 1500 kila mwaka. Tuna mikoa ambayo ipo bado ina wagonjwa wa ukoma, inaripoti wagonjwa hawa: mkoa wa Morogoro, mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara, Tanga na mikoa mingine kama ya Dodoma bado inatoa wagonjwa. Sababu inayopelekea wagonjwa hawa kuanza kuonekana wanaongezeka ni kuongezeka kwa uelewa wa jamii juu ya ugonjwa huu, lakini pia upunguaji wa unyanyapaa kwa wagonjwa wanapogundulika au wanapoonekana kwamba wana dalili za ukoma, kwa sababu tayari watu wanakuwa na elimu, wanakuwa na ufahamu wa ugonjwa wa ukoma. Inakuwa rahisi sana kusema kwamba huyu mgonjwa wa ukoma peleka hospitali, na akipeleka hospitali akianza kutumia dawa, jamii hazimtengi.